Hivi ndivyo kijana Mvano Kabango alipokelewa katika shule yake aliyomaliza kidato cha nne ya sekondari ya wavulana Feza, muda mfupi baada ya kutangazwa kwa matokeo ambayo ameshika nafasi ya 6 katika wanafunzi 10 waliofanya vizuri kitaifa na kufanya shule yake kufika nafasi ya 3 kitaifa.
Sikutarajia of course kama nitaingia top 10, japokuwa ndoto yangu miaka yangu yote ilikuwa ni kupata flat A's form 4. Kwa hiyo nilivyoingia top 10 ni ziada tu ambayo Mungu ameweza kunikabidhi.
Ni juhudi za mtoto na baba wa mtoto, sababu baba alikuwa anachukua muda mwingi sana kwa ajili ya kufundisha watoto wake. Alikuwa akitoka shule, kazini, mara nyingi anakuwa na watoto wake. Na hata hivyo lazima niwashukuru walimu kwa kuwa naye pamoja na kushikamana naye na kumuongezea nguvu.
Kwa matokeo ambayo yametangazwa leo na Baraza la Mitihani, shule hii imeshika nafasi ya 3 katika shule 10 bora kitaifa na mwanafunzi wake mmoja ameingia katika nafasi ya 6 katika wanafunzi bora kitaifa. Na nimezungumza na mmoja wa walimu ambaye ameeleza siri ya mafanikio ya ufaulu kwa wanafunzi hao.
Kila matokeo yanapotoka huwa tuna analyze, tunakaa chini, tunatengeneza strategy ni vipi tufikie pale tulipofikia, kwa sababu wanafunzi hawa hawa ambao wamekuwa watatu kitaifa sasa hivi form 2 matokeo yalikuwa ni mazuri, lakini si mazuri hivi. Nafikiri hatukuwa top 10, ila hatukukata tamaa.
Ni juhudi za pamoja, teamwork, ambazo zimetuwezesha kufika hapa.
Shule zilizofanya vizuri kwa kuongeza kiwango cha ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo ni pamoja ya shule ya Ibn Jazari Islamic, St. Achilleus Kiwanuka Kinjirwe, Mlalo, Peramiho Girls na St. Augustine Tangaste na zingine ambazo tumeainisha hapa. Huku ambazo zimeshuka kiwango cha ufaulu kwa miaka mitatu mfululizo zikiwemo ya Mbwego, Mbezi Beach, Mahadi Kama, Mwaniko, Nyamtelela pamoja na zilizoainishwa hapa. Kimikoa, mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Iringa imefanya vizuri zaidi, huku halmashauri 10 zikishuka ufaulu wake, zikiwemo za Pwani, halmashauri ya Mafia na Kibiti, Geita, Kakonko pamoja na Kondoa. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.